Nyumbani sasa hivi, na ukienda pale kwenye kichwa cha habari YouTube, so unakiona vizuri tunaingizwa kwenye umasikini.
Mm. Ndio wametuletea umaskini.
Wanatuletea umasikini hao. Kina nani?
Mhm.
Unajua kuna mambo ambayo yanayoendelea. Mimi hapa binafsi pia nilishangaa sana kuona kweli inawezekana kweli ikawa hivi.
Mm. Mhm.
Bandarini
Kuna nini? Bandarini kuku?
huku huku bandarini, wafanyabiashara wanalalamika kwamba wanaagiza mizigo kutoka nchi za nje, inapitia kwa njia ya port bandari, lakini pale bandarini inachelewa kuchukuliwa, na kuna ucheleweshaji tu pale ambao hata wakifuatilia hawajui shida ni nini, ambapo kuna wengine ile mtaji wa kuchukulia mzigo ule huenda wamekopa na mzigo unachelewa mpaka mwezi.
Mm.
Just imagine. Wanawasababishia umasikini mkubwa sana wafanyabiashara. Wafanyabiashara wakiwa masikini, manake na sisi wananchi tunakuwa kwenye hali gani? Kwa sababu mzunguko wa fedha ni ule ule. Jamani, tusongee sana, tumsikilize huyu ndugu yangu ambaye nilipiga naye story kwa uzuri kabisa, mfanyabiashara aliyomkuta. Kuna moja kati ya changamoto ambazo huwa zinawatokea wafanyabiashara ambapo wanaagiza mizigo kutoka nchi za nje, lakini ikifika ndani ya Tanzania kwenye bandari zetu hapa kunakuwa kuna ucheleweshaji wa kupakua mizigo, hususan kwenye sehemu hizi za port. Port Kiswahili tunahitaji bandari. Ndio. Sasa leo nimekutana na brother yangu ambaye yeye ni mmiliki wa kampuni na duka linaloitwa Rock With. Of course, hili hapa ni duka la fashion, nguo za kiume na nguo za kike kama sikosei, si ndio? Ehe, sawa, tutakuja kuzungumzia vizuri kabisa. Anaitwa Rajab Nzege ambaye yeye imeshawahi kumtokea hii hapa hali zaidi ya mara moja. Tutajua hii ikoje ikoje, lakini pia tutawatafuta wanaohusika ili waweze kulijibu hili hapa swala limekaa vipi. Inakuwaje kaka?
Bana, safi safi kaka.
Kama kaa?
Kama kawa, nashukuru Mungu.
Hongera sana. Biashara naona inafanya vizuri.
Tunashukuru Mungu, tunasogeza siku.
Okay.
Yes.
Biashara yako ngapi?
Hii ni ya kwanza.
Ya kwanza.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Umeanza nayo lini rasmi?
Rasmi na kama mwaka na nusu.
Mwaka na nusu.
Ndio.
Kwa nini haukuanza na biashara nyingine? Labda nyingine tuseme labda kuuza magari ukaamua tu direct kabisa uje huko.
Okay, kuja kwenye upande wa fashion na nguo ni inspiration tu ambayo nilikuwa naipata, nilikuwa nikivaa vitu watu wananiuliza bwana, kitu hiki umetoa wapi, kitu hiki umetoa wapi? Kwa hiyo nikaona kwamba nina jicho la kupointi nguo nzuri, kwa hiyo nikaona nibadilishe ile hobby ambayo nilikuwa nayo mimi ya kuvaa vitu vizuri kuja kuwa katika njia ambayo naweza nikajipatia kipato.
Kwa nini haukufikiria labda uwe modo ama umeshawahi kuwa modo?
Hapana, sijai kuwa model. Nadhani katika kila biashara unakuta kina engo tofauti tofauti na engo nyingi. Kama hii biashara yenyewe ya fashion, katika kuuza nguo kama unavyozungumzia, kuna hiyo, kuna umodo, unaweza ukawa stylist, unaweza ukawa designer, una design nguo from the scratch. Kwa hiyo ina katika ile ina uwanja mpana katika sehemu moja, lakini katika uwanja hizo, njia hizo zote nikaona njia ya kuweza kuuza bidhaa ndo njia ambayo ningeifanya na enjoy zaidi kuifanya.
Vijana wengi huwa wanahangaika sana. Mawazo ama dream ni jambo moja, lakini pia kutimiza ni jambo jingine, na kikubwa ambacho huwa kinawasumbua akili kweli kweli ni kwenye mtaji. Kwa kweli ilikuwa rahisi kiasi gani?
Kwangu haikuwa rahisi kiasi hicho kwa sababu nilikuwa na kibaadhi ya budget ambayo nilikuwa nayo, nikaanza na nilichokuwa nacho. Kuna baadhi ya vitu vingine nikakopa kwa baadhi ya ndugu na marafiki wakaweza nikaongeza nao, na uzuri ni uaminifu, maana kuna baadhi ambao mizigo ambayo nilikuwa nachukua nao sehemu ambayo nachukua kwa jumla, tuliweza kwenda kwa kuwapa kiasi fulani, kuingia kwa makubaliano fulani. Baadaye wakaanza narudisha kile kiasi na faida ambayo naipata naongezea tena kwa kule. Kwa hiyo nikawa napewa kama kwa lugha rahisi, lugha rahisi ya mali kauli. Kwa hiyo napewa mzigo, baada ya muda fulani uaminifu unakuja, unarudisha.
Mali kauli.
Kama mtu umewazima kiasi fulani cha pesa, unakuja unamrudishia. Leo umemwazima 50,000, unamwahidi bwana, baada ya wiki mbili nitakurudishia. Umemrudishia kweli, ili unatengenezea mazingira kwenda hata siku nyingine ukiomba 70,000 au 100,000 iweze kuwa rahisi kwa namna.
Unavyozungumza kwamba kuanza na ulichonacho, wewe kwa haraka haraka ulianza na ulichonacho kipi na ilikuwaje moment yako ile ya kwanza kuanza na ulichonacho kwenye biashara kama hii?
Kwanza nilicho nacho mara ya kwanza Nilianza kwanza na hela ya kodi. Nilipopata tu hela ya kodi, nikaona eneo at least inaweza nikanifaa na malengo yangu kwa stage ya kwanza, maana malengo, mtu unaposeti malengo unakuwa na short time na long term. Kwa katika malengo yale ya mwanzoni nikaona okay, sawa, cha kwanza hapa kabisa ni hii frame au eneo hii kwa bajeti yangu niliyokuwa nayo hii nadhani itanifaa. Kwa hiyo cha kufanya nilipopata tu ile hela ya kodi nikailipa kodi, nikaanza kutafuta sasa hela ya kufanya renovation. Unavyofahamu kama maduka siku hizi kidogo at least mtu akiingia pale akute kiyoyozi, akute mandhari nzuri, furniture nzuri. Kwa hiyo kabla hapo ikanichukua tena muda, nikakaa karibia mwezi mzima au miezi miwili kwa ajili ya kuweza kufanya hiyo renovation.
Unaniambia kwamba ulilipa kwanza hela ya pango, hela ya kodi bap, halafu ukaanza kufanyia marekebisho kwenye hiyo sehemu bila kuweka mzigo. Na ulikuwa haujui mzigo utaupata wapi.
Yes, bila kuweka mzigo. Nilikuwa sijui nitaupata wapi.
Hiyo ni riski.
Ni riski kubwa sana kwa sababu na so inawezekana kwa mimi, lakini kuna mwingine sometimes tukipiga story na watu wengine, mtu anafika hata miezi 6 au miezi 5, miezi 6 inakaribia kuisha, hajaanza hata kufanya biashara au hajaweka hata kisituli ndani. Kwa hiyo unakuta ni riski kwa namna hiyo, lakini ile inakuja inakupa ni riski, lakini pia inakuwa kama ni deni kwako. Unaona okay bana, mimi nimeshaweka hichi kitu kwako, inakuwa kuna kunyima usingizi, kwa unapata hata na njia nyingine za kuweza kufikiria kupata kipato kingine kwa ajili ya kuweza kuendeleza hicho kitu ambacho umekianzisha.
Akilini mwako ukiangalia Rockwith labda unaiona wapi miaka kadhaa mbele?
Miaka kadhaa mbele naiona it's kuwa a big clothing company ambayo haitaishia tu kwenye kuuza nguo kama hivi tunavyofanya kwa rejareja, lakini itakuwa kubwa kwa maana ya kwamba kuweza atakuwa katika kuwa katika wholesale pamoja pia kuwa running company ya fashion ambayo itahusisha labda kutanua wigo, kuja kuwa na product zetu, jeans zetu, t-shirt zetu na hata kuenda kuweza kudesign vitu vingine, labda kuingia katika michezo, kuweza kudesign labda team, I mean jezi za timu kadhaa hapa Tanzania kwetu pamoja na East Africa kwa ujumla.
Okay. Tulizungumza pale mara ya kwanza, moja kati ya changamoto ambazo umeshawahi kukutana nazo, kucheleweshewa mzigo. Hii imekutokea zaidi ya mara ngapi?
Ni zaidi ya mara mbili au mara tatu.
Ilikuwaje?
Kwa sababu unapofanya mizigo, unapoagizia mizigo, kuna baadhi ya mizigo ambayo unaagizia kutoka nchi za nje kama China na nini. Kwa hiyo unakuta kuna time frame ambao unapewa na wale watu wa cargo ambao mnakuwa mnakubaliana nao, bwana, hii itaingia baada ya labda miezi 4, miezi 5, ambao mind you unakuwa unajua kwamba wewe nikija miezi 4, I mean wiki 3, wiki 4, ambao unajua ikija huu mzigo baada hapo mimi nitaizungusha biashara ili niweze mzunguko wa biashara uwe unakuja, kwa sababu mtu akija dukani labda kaja leo, kaja baada ya wiki 4, at least ategemee kuna new product ambazo zimekuja labda 4 5, asikute tena mzigo ule ule. Kwa hiyo kucheleweshwa kwa hivyo vitu kutoka bandarini, ukiwasiliana na watu wa cargo wanasema bwana kuna mizigo bandarini inachelewa na nini, kwa hiyo ikawa inatuathiri kwa namna moja au nyingine mzunguko wa ile, maana ukiagizia bidhaa kutoka nje maana yake ni umeweka hela. Kwa hiyo ni kama hela inakuwa imekaa pale kwa muda mrefu haijaingia katika mzunguko.
Which is ukiangalia upande wa biashara pia inakukata kwa namna moja ama namna nyingine, kwa sababu nikikusikiliza pale awali umesema kwamba muda mwingine hizi hela ambazo tunazofanyia biashara zote sio zetu, huenda tumekopa sehemu fulani, ambapo mwisho wa siku kwenye kukopa maana yake kuna uhitajika wa kurudisha, labda naweza nikarudisha kwa riba, sometimes naweza nikarudisha ili kuweka uaminifu. So inapochelewa maana yake kwamba unajiweka katika hali mbaya zaidi.
Ndio inajiweka katika hali mbaya zaidi. Cha kwanza mimi mwenyewe direct katika hizo direct biashara zangu katika direct sales inanicheleweshea, kwa sababu kama mzigo ambao ningeupata leo Jumatatu unakuja baada ya wiki 2, maana yake ile ambayo ingebidi niipate leo naipata after 2 weeks. Au mtu ambaye ile riba ambayo kama nimekopa sehemu au katika institution za fedha ambazo zinatoa riba ambayo labda inaongezeka kila wiki, badala ya kulipa labda inabidi nilipe shilingi 60,000, kama imeongezeka wiki 2 maana yake itabidi nilipe tena 120,000. Vile vile pia katika jicho la kiuchumi ni kwamba biashara sisi tunavyoishi Tanzania na the way tunavyofanya ni kwamba mimi nauza nguo, nimeuza nguo nimepata faida shilingi 10,000, nitatoka hapo nitaenda nitanunua chapati kwa mama yangu mtaani pale. Yule mama mtaani ile hela ambayo anapata ataenda kwa mangi atanunua unga. Yule wa mangi naye atatoka hapo ataenda kiwandani au ataenda kwa maduka ya jumla atanunua unga, au maduka ya jumla nao ataagizia kiwandani. Kwa hiyo sasa mimi napochelewa kupata hapa faida, kuna mnyororo mkubwa sana ambao katikati pia kiuchumi unakuwa inapungua kwa namna moja au nyingine.
Umeshawahi kufuatilia kwamba wanaochelewesha ni bandari ama ni zile cargo ambazo wanazofanya nao kazi, zile agents?
Agency ambazo tunafanya nao kazi ni kwa ripoti ambazo huwa wanatupa, huwa mara nyingi wanasema wanapata challenge kutokea huko moja kwa moja Yes, bandarini.
bandarini. Kama labda ungepata wasaa wa kuzungumza na mamlaka hizi za bandari, wewe kama mfanyabiashara CEO wa Rockwith, ungeongea nao nini?
Okay, kwa sikijui kitu ni ndani zaidi ambacho huwa kinasababisha, lakini nadhani ni fursa nzuri ya wao kukaa na watu wa cargo, watu wa agency, watu wa clearing and forwarding kuangalia au kufanya tathmini ya namna ya mara kwa mara kuona ni challenge gani ambazo zinaingia na kwa namna gani ambao wanaweza wakazisolve. Huo ndio ushauri wangu, waweza kaa na wao ni wadau ambao wa moja kwa moja. Yes.
Mimi siwezi kuzungumza mengi sana kwa sababu mengi tayari yameshazungumzwa hapa na brother ambaye anamiliki Rockwith, anaitwa Edson Nyota, Pilika Pilika, EastAfricaRadio, uwanja wa nyumbani.
Mambo ndio hayo.
Umesikia shughuli eh? Umesikia shughuli eh?
Tutawatafuta wahusika. Na wahusika ni wengi tunao wa kuwatafuta.
Kweli.
Ehe, ili wajibie.
Haya. Basi.
Leo umevaa viatu.
Leo,
Hatimaye leo umekuja kazini.
Nafahamu unayeongea naye.
Pacha yake na Sumani.